Tamasha la kwanza kabisa la kitamaduni la Wamaasai linatarajiwa kuanza leo katika lango la hifadhi ya wanyamapori ya Sekenani na Masai Mara. Wanachama wa jamii ya Maa kutoka Samburu, Kajiado, Narok, Laikipia na Ilchamus kule Baringo wamepangwa kuonesha tamaduni zao tajiri kwa muda wa siku 4 katika kaunti ya Narok. Tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu Tobias Meso na tufahamishe kwa kina zaidi. Meso, uwanjani wako sasa.
Asante sana. Hapa hivi nilivyo ni katika mbuga la wanyama la Masai Mara, na inasema kwamba kiingiacho mjini si haramu. Hivi kwamba unavyoniona nimejivalia hivi kwamba kijigwanda ambacho niko nacho kinadhihirisha utamaduni ambao unasherehekewa hivi leo katika sehemu hii. Na bila kupoteza wakati mrefu, nimeungana na baadhi ya jamii, watu kutoka baadhi ya jamii ya Kimaa, na ningependa labda watueleze haswa ni nini wanatarajia katika sherehe hizi. Na labda bila kupoteza wakati, wacha nianze na mmoja wao apate kutueleza. Anza na jina lako na upate kutueleza nini unatarajia.
Kwa majina mimi naitwa Matthew Matacho kutoka Marsabit County. Nimeweza kujumuika na watu wetu ambao wa Narok hapa kwa sababu ya kusherehekea utamaduni wetu kama watu wa Maa, na tumefurahia kabisa kuwa pamoja nao, na hivi sasa tunaendelea na sherehe hiyo kuonyesha utamaduni wetu ambao tunaendeleza. Tunasema shukrani kwa watu wa Narok kwa kutukaribisha, hata ingawa safari ni mbali, tumeweza kujumuika nao na tuko tayari kusherehekea pamoja utamaduni wetu.
Asante. Labda pia kwa ufupi kueleza nini unatarajia.
Okay, asante sana.
Anza na jina lako.
Kwa majina naitwa Daniel Lembushuna, natoka kaunti ya Samburu. Mimi ni director wa utamaduni katika wilaya hiyo ama kaunti hiyo, na siku ya leo niko na furaha isiyo na kifani kwa sababu ya sherehe ambayo tunakuja kusherehekea hapa, kwa sababu ya kusherehekea utamaduni wetu pamoja na jamii ya Maa katika kaunti mbalimbali Kenya na hata wengine hata wametoka hata nchi ya jirani ya Tanzania. Na tunajivunia sana kuwa pamoja namna hii kwa sababu hii ni njia ya kuleta umoja na kuleta pia yani mambo ya identity, tujue sisi tumetoka wapi na lazima tuendeleshe kimila yetu, kwa sababu unajua wanasema mwasha kimila ni mtumwa, na sisi tunajivunia sana kama jamii ya Maa kwa sababu kimila yetu imedumu katika mikakati mbalimbali ama kutoka wakati wa ukoloni mpaka sasa, na tunajivunia, tunaambia watu wetu wasome, lakini tukisoma tushikilie pia, tusisahau kwamba mila yetu ni ndio identity yetu. Hiyo ndio njia yetu ambayo inatofautisha na watu wengine, na tunajua sisi ni wa jamii ya Maa na tunasherehekea pamoja kutoka Kajiado, Narok, kutoka wale wanatoka upande wa Marsabit na Laikipia. Na tuko na furaha sana wakati wa siku ya leo, na naambia watu wetu kongole sana wale wa viongozi wetu ambao wame kutoka kaunti mbalimbali, governors, nasema kongole sana kwa sababu ya kufanya kitu kama hii ambayo ni ya ajabu sana, na tunajivunia sana sana.
Asante. Mwisho upande wa
Majina yangu ni Kimaren Oleriamit, mkazi wa Narok County. Nimeheshimika sana kuwa mojawapo ambao wale waliandaa sherehe hii, na niseme kwamba sherehe hii ni ya kipekee, maana jamii ya Kimaa wamejumuika kwa pamoja kwa tamasha ya kipekee. Yaani tangia watawanywe na wakoloni, nusu iende Tanzania, wale wa Kenya wakakatwa north kule kusini na kaskazini, wengine katikati wa Ilchamus, hawajapata kukutana kama siku ya leo kusherehekea na kujikumbusha mila na desturi zao. Na kweli tumepanga sherehe ya siku 4, tamasha ambayo inaenda kwa siku 4. Leo hii ni siku tu ya nyimbo. Kuna vikundi 16 ambayo ni geographical identity, yani mahali wanaishi ni tofauti, lakini mila na desturi ni yale yale. Na kweli kabisa siku ya leo ni wimbo. Kesho yake ni siku ya ng'ombe na Wamasai, chakula ya Kimasai, sport ya Kimasai na nguo na mavazi na urembo ya Kimasai. Karibuni sana Wakenya, ni nafasi ya kipekee, hailipishwi. Karibuni nyote.
Asante, asante sana. Hayo ndio baadhi ya maoni, na ikiwa unaweza niruhusu tu dakika moja ili mtazamaji wetu apate kupata taswira kamili ya vile mambo yameandaliwa huku nyuma, ndipo.
Sherehe hii inafanyika katika sehemu hii, na leo hivi vile wamesema ni mwanzo wa kualika mkoko, na nikirudisha kwako kwenye studio, tutazidi kuwafahamisha zaidi yale ambayo yanatukia kutoka upande huu wa Narok. Nikiripotia NTV, mie ni Toby Meso.
Subole Tobias Meso kutoka kaunti ya Narok. Mtazamaji atakuwa na kupeperushia taarifa hizo katika habari zetu leo, kesho na hata kesho kutwa hadi pale tamasha hilo litakapokamilika.